Okay. Cha kwanza kabisa ambacho mtu mwenye ukurasa wowote ule wa mitandao ya kijamii kwa ajili ya kufanya biashara, kitu ambacho akikifanyia kazi au vitu vitatu vinne au vitano ambavyo anaweza akavifanyia kazi ni hivi hapa. Cha kwanza kabisa, uwepo wake kwenye mtandao ule husika.
Ndio.
Yaani lazima hakikishe kila siku anaonesha kile kitu ambacho anakifanya mtandaoni.
Okay.
Iwe asubuhi, iwe mchana, iwe jioni, lazima awepo kwenye mtandao, lazima aposti kile kitu ambacho anataka kukitangaza.
Okay.
Kitu cha pili, lazima ajifunze kuandaa ujumbe au maudhui ambayo yatamshawishi mtu kununua kitu chake anachokiuza.
Sio tu kupost available.
Sio tu kuposti available.
Eh?
Kwa mfano dokta, mimi nauza juisi labda, najitangaza mtandaoni. Nikaposti pale karibu tunauza juisi glasi 3000. Na wewe ukaja pale kama dokta ukaandika bwana juisi fresh za matunda zinapatikana. Na hii ni juisi maalum kwa watu wenye tatizo hili na hili au watu wanaotaka kuongeza hichi kitu mwilini. Nani atapata wateja?
Mimi ambaye nimetoa maelezo.
Kwa hiyo ndo kitu kama hicho. Cha kwanza kabisa uhakikishe unakuwepo online. Cha pili, maudhui yale unayoposti hakikisha unawapa watu faida kabla ya kuwavuta waje wanunue.
Hapo ndo kwenye ugonjwa. Hapo nakwambia hivi, anaandika available.
No.
Alafu anaandika pale DM no reply.
No DM, no reply. No refund. Yaani unamtisha mtu pale kwenye bio tu.
Twende swala la